Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Naam. Tuulizane maswali na maswali yawe machache sana, itakuwa ni bora zaidi. Mtu aulize swali analohisi kama ni la muhimu, ili tupeane nafasi watu ya kuondoka, maana na imani kwamba wengi wanasumbuka na usafiri. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, mimi nakuja msikitini kusali.
Naam.
Natawadha. Kabla sijamaliza maji yanamwaika au yanakauka.
Naam.
Ili nifanye harakati ya kutafuta nyingine maji hapa, panapita dakika vile 3 au 5.
Naam.
Nikishayapata taendelea au nitaanza mwanzo?
Naam. Au nitaanza. Nashukuru sana. Mtu unapokuwa unatawadha alafu maji ima yanamwagika au yanakauka na haujamaliza, alafu unayatafuta au unapewa na mwenzako, anauliza swali, je, nitaanza mwanzo au nitaendelea?
Sijamaliza.
Inategemea. Kama viungo vilishakauka yale maji, utaanza mwanzo, na kama itakuwa bado yapo, utaendelea pale ulikuwa umefikia, kwa sababu katika masharti ya udhu liko hilo, kuna taratibu kufuatanisha viungo na hicho ulichouliza, ukoshe kiungo kinachofuata kabla ya hichi kilichotangulia hakijakauka. Kwa hiyo kama itakuwa hapajakauka, hapo ndio utaendelea pale ambapo ulikuwa umefikia. Kama palisha kauka, unaanza mwanzo. Naam.
Nilikuwa naulizia kuhusu umu anatuwekea viatu hapa.
Naam.
Kama tunaenda kusali na yeye anabaki pale, afu nyuma na sikia, afu yeye anafika wakati
Na yeye anabaki pale. Alafu akisali anasali peke yake. Anapata thawabu sawa sawa mtu amesali jamaa.
mara nyingi unakutana anafika anafunga na kuja kusali jamaa, watu tunakuja nyuma tunakusema kwa viatu.
Akisali jamaa anapata ujira wa jamaa, na akisali peke yake anapata ujira wa jamaa. Kwa sababu kilichomzuia pale ni dharura ambayo sheria inaruhusu. Na ndio maana utaona hata Sudesi akisalisha kuna wapolisi wanamchunga tena kwa Alkaba, na sala moja ya pale ni laki ya huku, lakini na wao wakisali kivyao wanapata ile ile laki, kwa sababu pia kilichowazuia ni dharura hiyo, ili asipige kachi.
Naam. Naam. Maksudi yangu nikajua yeye anashindwa kujua kama atakisali mwenyewe.
Na imani anajua, na imani
Mara nyingi anafungaga anakuja afu watoto wanapata shida kuweka viatu nyuma.
maskini ndio inabidi sasa kamati imfahamishe, maana kuna siku atakuja tutakutana viatu hakuna kule. Maana hili swali nimeulizwa sio imani ya kumuonea ule, ni imani ya kulinda viatu. Naam.
Niko ulizia kuhusu sala ya maiti.
Naam.
Takbira ya tatu, yani ukimwombea maiti mkiswahili mna tatizo?
Hakuna tatizo hata moja. Tena usiogope. Na kama ulikuwa unaomba Mkiarabu kuanzia leo piga Mkiswahili. Ndio utajua wewe unamuombea. Utaelewa hapa niko namuombea hivi. Maana nikikuuliza unamuombeaga nini? Itakuwa kesi hapa. Tutaka unisomee dua Mkiarabu na mimi najua Kiarabu akipandi. Kwa hiyo muombee katika lugha unayo jua. Kwa sababu mtu anasema addu'a lilmayit. Mumuombee marehemu, dua nzuri. Naam.
Shekhe, niko na swali shekhe.
Naam, tia hapo.
Babangu mkwe ni mufti.
Naam.
Babangu mkwe mfano,
Mfano lakini juu unajua sio babako ule. Naam.
na mimi ni kadhi. Mfano sisemi mfano, ni mfano.
Mtwai.
Sasa mke wangu mimi ni mfano hiyo.
Maana hayo hayajatokea duniani. Hayajatokea duniani haya.
Naweza kakuja kutaka ku 2027.
Tayib, almuhim.
Mke wangu akafariki.
Naam.
Sala jeneza tasalisha nani kati ya mimi babangu mkwe mufti, mimi ko kadhi?
Asante sana. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Baba yako ni mufti. Ba mkwe ni mufti. Baba yako ni kadhi. Kafa mke wako wewe. Nimesha kufuata. Kafa mke wako wewe. Wewe ndio una haki ya kumsalisha, na ukipenda wewe utampa yoyote amsalishe uliyomchagua wewe. Kwenye hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingawa hasio kwenye swala ya jeneza, Mtume alisema sahibul bait ahaqu bil imama min ghairi. Mnapokuwa mmeenda kumtembelea mtu kwake, labda ni mzee ametukaribisha kwake, kama ilivyokuwa kwa wengi Ramadhani au kuna hafla fulani, katika kwenda kuna mashehe, kuna mufti, kuna nani, imefikia muda wa sala, eba tunasalia hapa hapa, sawa, imeletwa busate pale, imetandikwa, imeshatawadhi. Mtume anasema mwenye nyumba, hata kama ni maamuma, sahibul bait, mwenye nyumba, ahaku bil imama min ghairi, ndio ana haki ya kuwa imamu wa kusalisha wengine kwake Kuliko mwingine. Kwa hiyo akiamua ni huyu akapita mbele, hii ndio bahati leo namsalisha kadhi na mufti na fulani, tutakaa nyuma, ndio dini. Na akiamua mwenyewe kwamba basi ni walimu zangu fulani, pita we, utapita. Kwa hiyo vile mke ni wa kwako, nafasi hiyo unayo wewe, ndio dini imekupa. Sasa wewe ukiamua uko na khiari biduni nadhar kwenye vyeo, una uwezo hata wewe ni kadhi na yeye ni mufti, ukaamua kuita maamumu wa kawaida, Abdulaziz pita pale usalishe, tutasali. Ndio dini inakwenda hivyo. Na hayo tumeyasoma kule kwetu, tumeyaona, maana tumeyaona kwa matendo. Alhamdulillah, wanakuja wakina Fauzani Jamia Islamia, tuko wanafunzi msikitini pale, masjidi ya Jamia Islamia, msikitini, msikiti wa shuleni. Tunakuja shuleni kama kawaida, msikiti wa shuleni ndio tunasalia. Anakuja kutoa darsa baada al-maghrib Sheikh Fauzan. Nadhani Fauzani mnamjua ni nani, lakini imamu anatusalisha msikitini ni imamu wetu yule yule mwanafunzi anatusalisha. Tena wakati mwingine ndio anamwambia Sheikh Fadhal, anambia hapana, fuata hadithi, salisha hapo. Tusalishe bwana. Nakumbuka kuna siku alikuja Sheikh Salah al-Budairi, mmoja miongoni mwa maimamu wa haram ya Madina, sala ya magharibi. Sisi wote tunataka atusalishe tusikie kisomo chake, maana anasomaga vizuri. Wallahi alikataa, akasema imamu wenu huyo huyo. Tukasema la ya akhi, mpaka palikuwa wanafunzi wa gharibi kule malima nini, haiwezekani, wanainua na masauti. Akasema basi acha atusalishe imamu, maana najua mnachotaka ni sauti langu, alafu akisalisha mimi nitawasomea Qur'ani ili mfurahi. Na ndio alichofanya hicho. Imamu akatusalisha mwanafunzi, kisha baada, kabla ya kutoa mawaidha, alipokaa kwenye meza akatusomea kwanza Qur'ani tukarizika, alafu ndo akaingia kwenye darasa. Kwa hiyo ndio dini. Na ndio maana utaona wakati fulani tukiwa hapa huwa tunasukuma maimamu wenu, kuna wenyewe hawaipendi, lakini tunavifanya amdan. Si kwamba hatusalishi. Nadhani mnajua tuko maimamu misikiti, lakini si ni maimamu kwenye misikiti yetu. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, imamu wa msikiti na msaidizi wake ndio wana haki zaidi, ndio dini imepanga, isipokuwa yeye akifanya nini, akikuridhia. Na kuna wakati tunawakatalia juu waelewe, maana kuna wakati mtu anajua kwamba vile ni kadhi lazima sitaki choto kiingie kwenye akili, fata sunna. Naam.
Naam, shehe, nilikuwa nataka kuulizia kule mwanzo wa darsa tulisoma baraka.
Naam, baraka, naam.
Baraka.
Naam.
Na ukatuambia ule sahaba alienda kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia
Anaitwa Wahsh. Naam.
tunakula lakini hatushibi.
Naam.
Akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam
Ijtamiu ala taamikum albaraka.
yawezekana kuwa mnafarikiana katika chakula chenu.
Naam.
Kusanyikeni ili Allah
Apate baraka. Naam.
Na huku aya inasema katika surati An-Nur, laisa junaha alaikum an takul jami'an au ashtata.
Naam. Mkila pamoja au ashtata au kila mtu kivyake.
Vipi?
Ile ni ruhusa. Ni ruhusa kwa maana sio dhambi, lakini hakuna baraka. Kwa hiyo kila kitu tukifanya kwa malengo. Yaani mtu asichukue kwamba kumbe shekhe ametuambia inabidi tusirudi kila mtu kula kivyake, sio maana hiyo. Kwa sababu aya ilishaonyesha au ashtata. Hata ukila kivyako sio tatizo, lakini uelewe kama makusudio ni nini. Ukihitaji baraka ni kufanyaje? Kuchangia. Ndio maana ukiwa na mke ni bora. Na kama hujaoa pole sana. Ukiwa na mke ni bora, hata kama atakuwa ameshakula na watoto, kile amekuwekea mke wangu ka basi, nimeshiba, tuchangie. Yeye hajui unatafuta nini. Sawa jamani, baraka tafuteni hilo. Naam, tunachukua wawili tu alafu basi, maana yeye pale na mzee pale.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa salam.
Swali langu ni hivi Sheikh. Mara nyingi tunapenda kuona Waislamu mwezi Ramadhani ukienea wanakuwa wengi.
Msikitini.
Ndiyo.
Naam.
Sasa hao watu na mwezi Ramadhani kama hawaji wakifa, kuna mtu anaweza kusema ni Muislamu lakini hasali, hautakufa umemwona amesali.
Naam. Naam. Nimekufuata.
Hao wakifa inaruhusu mtu amsalie?
Naam. Wale wasiosali ndio watamsalia pia. Swala yake mmelielewa eh? Matari kuswala wanasaliwa na matari kuswala wenzao. Na wenye kusali watasaliwa na wenye kusali wenzao. Si niko wazi?
Swali langu la pili ni hivi.
Naam.
Katika ulimwengu mapenzi hayachagui. Ndiyo.
Kasema hivyo nani? Hayo ni ya kwako hayo. Hayo ni ya kwako.
Nataka kumaanisha hivi.
Kwanza hayo ni ya kwako. Sio hadithi, sio aya wala sio dini.
Ndiyo.
Hayo ni ya kwako wewe.
Ndiyo.
Naam.
So, tunapenda kuona watu wanajiita ni Waislamu afu wanaishi na makafiri.
Naam.
Sa, Katika mapenzi yao wanaishi kawaida bila fujo, lakini mme analazimisha
Naam. Anaishi na makafiri kwa maana kama mke.
yani bwana analazimisha bibi awe Muislamu, ndio, lakini bibi anakataa, na bwana akiona kama bibi anataka kuwa Muislamu inakuwa fujo.
Ngoja kwanza. Tayib. Naam. Sijakuelewa.
So swali langu ni
Naona umechanganya. Maana mwelezo ni mrefu. Fupiza, muda unakuisha.
ndio, mtu anaweza kuishi na mtu sio Muislamu, yani bibi yake sio Muislamu,
Dini kwanza haikubali. Hilo ndio tunaanzia hapo hapo. Dini haikubali wewe kuishi na kafiri mwanamke. Jamani, wala amatu mu'minatun khairun min mushrikatin wala wajabatkum. Dada zetu wa Kiislamu ni bora, ni wasafi, usafi wa mwili, usafi wa tabia, mwenendo, kuliko hao makafiri, hata kama mmewapenda kwa maumbile yao. Ndio Mungu kasema. Kwa hiyo sheria haituruhusu kuishi nao. Sasa umevuka sheria, ndio swali lako.
ndio.
Umeivuka, unajua sheria hairuhusu, wewe ukaivuka, mimi namchukua ule Charlotte, umetia ndani. Swali lako sasa liko
So akiwa Muislamu mtakuja kugombana, mtaishi na fujo.
aje sasa? Aje.
Kumlazimisha au Muislamu na hataki yeye.
Ndio maana usimchukui. Sijui umenifuata vizuri, ili usipoteze muda. Usimchukui kwa sababu hizo starehe unazotafuta kwake, samahani, hizo starehe unazotafuta kwake kama mkeo ni za muda mchache kuliko yale ambayo unatakiwa uyaandae kwenye maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unaweza ukazipata hizo starehe kwake, lakini ukaikosa akhera. Kumbe ili uipate akhera, wewe Muislamu, ili uwe Muislamu muendane kunako ibada, mpe mzee kule. Kinyume na hivyo utaharibikiwa. Tuache kupenda dunia sana. Na mzee ndio wa mwisho.
Ulizo langu mimi ni kuhusiana na kijicho.
Kijicho.
So wanasema kijicho.
Na Mtume alisema kwenye hadithi, al-ainu haqqun. Jamani, kijicho ni haki, kijicho kinadhuru. Naam.
Sasa ule mtu ambaye amefanya kijicho kwa mtu akazurika, sio makosa katumia kama uchawi au vipi?
Naam. Naam.
Na husda binakwendaje? Husda na hii kijicho binakwendaje?
Nimesha kuelewa. Husda tafsiri yake ni mtu kuchukizwa na neema ya mwenzake. Au kwa lugha fupi ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake iondoke, hata kama haikuja kwake, iondoke tu. Hiyo ndio inaitwa husda. Na mwenye tabia kama hiyo hawezi kuingia peponi kamwe. Mtume alikataa. Sasa alionyesha kwenye hadithi kwamba hiyo tabia ukiwa nayo inateketeza thawabu zako kama gisi moto unavyoteketeza kuni. Ama kijicho, tafsiri yake sahihi ni mtu kuzubaa na kushtuka na kushangaa kwa neema ya mwenzako, sio kutamani iondoke. Bwana, huyu jamaa alishakuwa na gari. Unaziona hizi lugha? Si kwamba eti si haikose, hapana. Lakini waka vile ajabu yani. Huyu mimi nilikuwa namshinda uwezo huyu. Imekuwa kuwaje? Ndio kijicho hicho.
Anapita anazurika.
Hichi kitoto cha nani? Mbona kitoto kizuri hiki? Baadaye ukitoka kinapigwa na homa. Kamasi sasa kutoka kinaharisha. Kijicho. Umependeza. Alafu unapendeza, hichi ni kijicho. Dawa ni nini? Umependeza, masha Allah, wala haula wala quwata, hadhuriki. Lakini kwa wakati una sifa kizuri cheupe, sifa sifa za kijicho, atadhurika. Ndio maana Mungu atulinde. Na wengi vijicho vinawaharibu, na wengi katika mashehe na makhutaba wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wengi vijicho viliwaharibu. Unakutana mtu alikuwa anatoa mawaidha, akitoa unasikia raha, kesho unaenda kufuata mawaidha yake mara tatu mara nne, unaona bora kawaida. Kwa nini vijicho vyenu? Umemsikia bila kusema ile dua binawagusa. Na ndio maana tunahimizana sana watu wafanye adhkaru sabaha wal masaa, juu inakuwa ndio dawa. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.